Naam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimfikie Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ningependa kurudi hapo mezani.
Sawa mwalimu.
Walimu hapo mezani, ningependa nipate msomaji. Haya, naam, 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 naam. Mpatie huyu kaka huyu maiki, mgeni wa leo, manake yule pasta yule mzee wa kanisa huyu kwanza apumzike leo. Leo nataka huyu mpya. Kaka, habari gani bwana?
Safi mwalimu.
Habari za nyumbani na familia?
Nashukuru Mungu.
Asante, nami sisi tu wazima kabisa. Mimi ni Muislamu. Dini yako gani kaka?
Mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo.
Sijauliza mfuasi. Mimi ningesema mfuasi wa Muhammad ingekuwa sijataja jina. Wewe dini yako gani?
Ukristo.
Hivyo tu basi. Hata siulizi maswali zaidi ya hapo. Ndugu yangu, labda uko na swali ya kuniuliza.
Swali, nadhani umekuwa hapo umesikia swali nililouliza mwanzo, lakini kabla hatujaendelea kuna andiko mwalimu alitoa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ningependa kwanza hilo andiko Luka 16 kwanza lisomwe. Kuna kitu kidogo nataka niulize swali hapo ndio tuendelee.
Okay. Aya. Naam, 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 naam. Luka 4:16 hapo ndio nataka.
Luka 4:16 nasema Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. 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 Iendelee ama basi? Ehe.
Inasema
Akaingia
desturi yake, inasema akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwahubiria, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
akapewa chuo cha Nabii Isaya. Akapewa. Ndiyo. Ndiyo. Roho ya Mungu pamoja na, endelea. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Sawa. Ndiyo. Aya, mpatie.
Sasa mwalimu, kuna hatua kama tatu kutokana na hili andiko mwalimu alilolitoa kwanza kwamba Yesu ni Muislamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini mimi ninaposomewa hili andiko kuna picha tatu zinanijilia ambazo zinasababisha nione kweli mwalimu bado hajaniridhisha na swali langu. La kwanza, Yesu tunaambiwa ilipofika siku ya Sabato akaingia
Katika sinagogi.
katika sinagogi.
Ndiyo.
Sasa mimi cha kwanza kabisa ninajua kwamba ilipofika siku ya Sabato akaingia kwenye sinagogi.
Ndiyo.
Cha kwanza aliingia siku ya Sabato, na Muislamu aendi msikitini siku ya Sabato, anaenda Ijumaa.
Ndiyo.
Hiyo ya kwanza. Jambo la pili, ameingia.
Sasa una ngoja kwanza. Unatoa comment ama unauliza swali?
We nisikilize tu ninavyoenda, alafu nitakupa wewe nafasi ya kunifundisha zaidi.
Yaani mimi uko unakokwenda kote na kujua.
Lakini sasa hujui chenye nataka kuuliza.
Ungeuliza tu kwa sababu huko unakokwenda kote na kujua. Si kaingia Sabato, kaingia sinagogi, kapewa chuo cha Nabii Isaya. Huko mimi najua kote unakokwenda. Sasa wewe ungeuliza tu swali.
Sasa mwalimu ndio nauliza swali langu.
Uliza sasa.
Sasa pea mwanafunzi, unajua usitake mwanafunzi aende katika akili za kiwalimu.
Sio wewe ndio maana wateka wewe wajua kule unakokuelekea. Mimi nishakuonea 18.
Mwalimu, hizi ni hatua zenye naenda Kuna mtu mahali hapa labda zitamsaidia pia.
Kweli.
Na unapoelezea siku nyingine labda hata uliza atakuwa anajua kwa vile umeelezea Kwa hivyo sasa hatua ya kwanza ni hiyo kwamba Muislamu aendi kwenye msikiti siku ya Sabato.
kabisa.
Cha pili, Yesu alipoingia pale ndani akapewa chuo cha Isaya.
Ndio.
Swali lingine, msikitini munatumia chuo cha Isaya?
Hiyo ndio swali wauliza.
Jambo la tatu, ningependa ututofautishie kati ya msikiti na synagogue na kanisa.
Ndio.
Hivi vitu vitatu ningependa uvielezee kiupana zaidi, ama kama kuna hivi viwili ni kimoja, utuelezee vinashikana shikana vipi kati ya synagogue na msikiti, vinashikana shikana vipi?
Sasa tuanzie wapi? Hebu nielezee tuanzie wapi? Maana umeelezea mambo mangapi?
Nimekuambia hivi
matatu. Kwanza tuanzie wapi? Tuanzie aliingia siku ya Sabato. Hapo ndio imeanzia. Si ni kweli eh? Ukataka kujua sasa kama Yesu alikuwa anakwenda siku ya Sabato
ambayo ni Jumamosi.
Wewe usiongeze.
Sasa siku ya Sabato ni gani? Kwa mujibu wa kalenda tunayoitumia sasa hivi.
Unajua ukisema hivyo, angalia kaka, ngoja kwanza. Unajua ukisema hivyo unakosea. Kwa nini? Kwa sababu kuna Wakristo wanaodai wanamfuata Yesu wanakwenda Jumamosi.
Naam. Naam. Naam.
Kuna Wakristo wanaodai wanamfuata Yesu wanakwenda Jumapili.
Naam. Naam.
Sasa wewe ukisema wewe ni Jumamosi, yule wa Jumapili naye ina maana kakosea.
Sasa sikiliza mwalimu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ndio maana. Naam.
Ina maana wa Jumapili kakosea?
Umeniuliza swali, acha nijibu.
Sawa.
Sasa unajua kuna jambo moja inafaa mwalimu kwanza uelewe.
Ndio.
Hapa tuko kwenye uwanja wa dawa ya Kiislamu.
Kabisa.
Sawa sawa. Na hii dawa ya Kiislamu inafaa ifundishe hawa watu wengine mambo ya Mungu, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio.
Si ndio mujibu wenu kuwa hapa? Sasa basi, hauwezi ukakuja ukajustify ubaya ama makosa yanayofanyika kwingine ukajustify kwa vile kule kunafanyika hivyo, basi na huku wacha kufanyike hivyo.
Sija justify. Hapana. Hapana.
Sasa sikiliza mwalimu.
Hapana kaka, hapana, umenielewa vibaya kaka.
Naam.
Umenielewa vibaya. Mimi sija justify kwa kokote. Yaani mimi nimekurekebisha wewe kwa jambo ulilosema ya kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi, ina maana wanaokwenda Jumapili wamekosea.
Ehe. Naam. Naam.
Mimi nimekueleza tu hapo ili upate kurudi nyuma. Wa Jumapili yuko sawa, wa Jumamosi yuko sawa. Mimi siendi huko.
Naam.
Mimi nataka nikufahamishe jambo moja.
Sawa sawa mwalimu.
Yesu alikwenda juma ngapi? Alikwenda siku ya Sabato.
Siku ya Sabato.
Tuseme juma. Wachana kusema juma kwa sababu Biblia, ndani ya Biblia yote hakuna mahali imesema Jumamosi ndiyo siku ya Sabato, na wala hakuna sehemu imetaja Jumapili ndiyo siku ya Sabato. Tusiende huko huko, totoko tunawapoteza hawa. Umenielewa vizuri? Ila tunampata Yesu alikwenda siku ya Sabato. Tatizo lako linakuja hivi, kwa nini Waislamu mnakwenda Ijumaa na nyinyi na Yesu alikwenda siku ya Sabato?
Siku ya Sabato.
Si ni kweli?
Ndio.
Hilo ndio tatizo.
Ndio.
Sasa leo nataka nikufundishe.
Naam.
Wakati Yesu alipokuja duniani alikuwa na pote lake, alikuwa na watu wake wa kuwaongoza. Sisi hatukuwa. Unanielewa vizuri? Mungu alipomtuma Yesu alikuwa ametumwa, alikuwa anakwenda Sabato, lakini sisi alipokuja Nabii Muhammadi akabadilisha sheria ambayo ilibadilishwa na Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Qur'ani, Suratul Juma piga 6 inasemaje? Sikiza Mungu anasemaje hapo. Ndugu yangu anacheka. Waislamu takbir.
Anaona raha kapatikana.
Suratul Juma mwalimu, piga aya yake ya 6 inasemaje? Allah anasema idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'.
Aya ni yaumil jumaa ila dhikrillah wa dharul bai'.
Piga hiyo mwalimu, inasemaje? Soma baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
62:9 inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Ndio. 62:9. Ndio hiyo hiyo.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu anasema ikiadhiniwa siku ya Ijumaa, ondokeni kwenye majumba yenu, kwenye biashara yenu, mwende kwa msikiti kumtaja Mwenyezi Mungu. Endelea.
na acheni biashara.
Funga biashara.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Ni majua basi fanyeni. Maliza andiko.
Inaendelea kusema, na itakapokwisha swala
Ndio. Swala ikimalizika siku ya Ijumaa,
tawanyikeni katika ardhi,
tawanyikeni, rudini tena katika biashara zenu mkaendelee na mambo yenu. Endelea kabisa.
mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na kumbukeni Mwenyezi Mungu.
Tosha, mpe maiki kaka.
Ndiyo, nawasikia.
Unawasikia hao Waislamu eh? Unawasikia Waislamu wanavyoambiwa?
Sasa mwalimu,
Ngoja kwanza. Kwa hiyo sisi Waislamu tumeambiwa, hatukutajiwa Sabato sisi tumetajiwa siku ya Ijumaa.
Ijumaa.
Mungu anasema siku ya Ijumaa tuondoke twende msikitini, tufunge kila kitu chetu, tukamwabudu Mwenyezi Mungu. Si ni kweli?
Sasa mwalimu, umesema vizuri wala alafu umesoma vizuri sana.
Ndio.
Tena umesema Muhammad ndiye aliyebadilisha, kumbe sio Mungu.
Muhammad kabadilishiwa na nani?
Kumbe ngoja kidogo mwalimu,
Subiri. Ngoja kwanza. Sio yeye Muhammad kaja kabadilisha. Yeye Muhammad kabadilishiwa na nani?
hebu rudia hilo andiko.
Rudia, kwani imefutika hiyo? Sio yeye kabadilisha, kaja kabadilishiwa na Mwenyezi Mungu. Sabato ilianzia kuanzia Nabii Musa. Yesu akawa anafuata hiyo hiyo Sabato. Yesu hajapewa siku nyingine, hapana. Yesu alikuwa anafuata Sabato. Ndio maana pale katika Mathayo Yesu anasema mimi sikuja kuitangua Taurati au manabii, bali nimekuja kutimiliza. Maana yake amekuja kufuata Taurati ya Musa. Taurati ya Musa inafundisha Mungu aliwaelekeza Nabii Musa ya kwamba siku wao wanaabudu siku ya Sabato. Tena ina sharti. Siku ya Sabato tena ya masharti. Hebu fundishaneni kwanza, maana yake fundishaneni kabisa. Tianeni shule hapo. Tianeni shule. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Kabisa. Haya, mmemaliza eh? Haya. Haya, soma andiko sasa.
Sawa, alafu anacheka. Inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Ndio. Ndio. Mwenyezi Mungu anasema ikiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa. Ndio maana inaadhiniwa mapema kuwataarifisha Waislamu wakati wa kwenda kusali imefika, kwenda kusikiza maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Endelea.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Tosha, inatosha hiyo. Mpe.
Sasa mwalimu, hii andiko labda unajua mimi nimetoka bara, labda sijui Kiswahili, lakini mimi hili andiko ninavyolielewa kulingana na Kiswahili nilichopata shuleni, kuna mtu anasema sio Mungu.
Ndio. Ndio.
Labda andiko lirudiwe, jamani, munisaidie kusikiliza.
Mimi nitakufundisha tu.
Inasema hivi, hebu nisome. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala
Uko sawa kabisa. Uko sawa kabisa.
siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Haya.
Unaona sasa, huyo haya ni maneno ya mtu anasema, anaripotia Mungu.
Wewe uko sawa, wewe uko sawa kabisa. Kuna mtu anayezungumza.
Sasa huyu mtu anayeripoti hapa kwanza ni nani?
Sasa sikiza, sikiza, sio mtu anaripotia Mungu. Qur'ani imeteremshwa na Mungu, anamripotia Muhammad awaambie watu. Nikuulize, Mungu anaweza kujileta duniani?
Na Mungu, utukufu wa Mungu uko kila mahali.
Asijauliza utukufu.
Naam.
Nauliza Mungu anaweza akaja yeye duniani?
Mwalimu, Mungu hauwezi ukalimiti Mungu.
Sijauliza unamlimit ama humlimit. Nauliza hivi, Mungu anaweza akaja duniani, yeye mwenyewe akaja duniani?
Mimi katika upeo wangu ninaamini anaweza akatumia mojawapo ya nguvu zake kufikisha huo ujumbe. Sio ajabu, sio ajabu.
Timotheo wa kwanza 2:6. Kabla 2:5, sijui 2:5 Timotheo. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu.
Inasema Timotheo wa kwanza 2:5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja
2:5. Angalia ndugu yangu, yani nakufahamisha yale maneno niliyokuambia ndio nakujaribu ili upate kuelewa jambo fulani hapo. Kwa sababu Mungu ni mmoja. Endelea.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Kumbe kuna mpatanishi. Kuna mpatanishi kati ya Mungu mwenyewe na binadamu. Endelea.
ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Hebu mpatie sasa. Kumbe kuna mpatanishi go between. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Ambaye yeye kazi yake. Tazama hiyo Biblia ni yako. Hiyo ni yako kabisa kaka.
Ili andiko
Ngoja kwanza, mimi kuna kitu nilikuwa najaribu kukuelezea, ndio maana nikatoa andiko hii.
Oh. Sawa, ilikuwa ni kugonga swali hapo, lakini sawa, tuendelee.
Hawezi ukanigonga swali kabla hujaelewa chochote.
Sawa sawa.
Kwanza nimetoa andiko hii kwa sababu ya kukuonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe hawezi akaja mwenyewe, ila sasa anatumia manabii wake kutueleza sisi, na nabii haendi mwenyewe kwa Mungu, isipokuwa analetewa ujumbe na malaika kwa yule nabii ndiye anasambaza kwa watu.
Naam.
Umenielewa? Umenifahamu?
Ninakuelewa
Yaani inamaanisha hivi, Mungu mwenyewe hawezi akaja duniani. Mungu ana watumishi wake ambao anawatuma wanateremka. Subiri kwanza nisikize. Mungu ana watumishi anayowatuma. Kama sisi Waislamu tunajua kuna malaika anaitwa Jibrili. Huyu Jibrili ni malaika ambaye anatumwa na Mungu, anakuja kwa mtumishi wa Mungu, ambao huyo mtumishi wa Mungu ni mtume wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Huyo Mungu yeye kuja hawezi kuja, na nabii wa Mungu hawezi kwenda kwa Mungu ndiye apate habari kule kwa Mungu, isipokuwa Mungu anatumia malaika kuja kwa mtume wake, anamueleza. Baada ya kumweleza sasa, yule nabii ndiye anawaeleza watu, wanapata kuelewa maneno ya Mungu. Umenielewa?
Sawa mwalimu.
Umenifahamu?
Nimekuelewa hapo, nimeelewa vizuri. Sasa naona tumetoka kwa lile swali mwanzo lililo, lakini kwa mujibu wa ile andiko lililosomwa, huyu anayeongelewa hapa ni nani?
Hatujatoka. Huyu anayengolewa hapa ni Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo. Vizuri. Sasa huyu Yesu Kristo kuna mahali popote ameteremshiwa ujumbe na malaika Jibrili?
Wewe sijakuelewa. Hebu
Mwalimu, umesema hivi.
iko nasema hivi.
Wacha niulize swali vizuri kwa faida ya wasikilizaji. Kuna wengine hawajaelewa swali langu.
Kwa hiyo
Swali ni hili. Umesema kwamba manabii wa Mungu wanateremshiwa, kwa maana Mungu hawezi kuja ama nabii hawezi enda akapata ujumbe mwenyewe analetewa na Jibril ujumbe ili atangaze kwa wanadamu.
kabisa, Ndio.
Na mimi swali likaja, kuna mahali popote katika maisha ya Yesu Kristo jinsi unavyomjua malaika Jibril amemletea ujumbe?
Malaika wacha Yesu alianza kwa Mariamu akamletea, na pili akarudi tena akamwelekeza Yesu. Iko Luka 1:26.
Hebu nisomewe basi.
Wacha kuonyesha kwanza mama yake Yesu, kisha alafu tatizo lako moja. Kuna mahali hujaelewa unadandia gari nyingine ya mbele. Hiyo ndio tatizo lako moja. Yaani wewe mwanafunzi wewe, kama ni mtihani unapiga goli kabisa.
Kule kwa kwanza ametoka, sasa swali lingine
Unaona bana? Hebu nimsikize.
Unajua mwalimu, kuna jambo moja.
Mimi
Wewe kama mwalimu, ndio maana nilitangulia kuambia hata mwalimu aliyekuwa wa kwanza. Nikasema hivi, wakati unafundisha mtu na maandiko, unaposoma maandiko mengi ambayo kwamba yanazalisha maswali mengi, haisaidii watu wengi, kwa sababu hili andiko unalolisoma sasa hivi, kumbuka hata halina uhusiano na Yesu kukuwa Muislamu. Kwa hivyo tumedivert mada.
Ngoja. Kumbe ndio maana nikakwambia wewe utatoka goli. Kwa sababu gani?
Naam.
Kwa sababu hii mimi nilikuwa nakueleza pale kutoka na ile aya ya kwanza ya kwamba Mungu hawezi akaja, kisha nakutolea ushahidi wa andiko hiyo ya kwamba Mungu yeye ana wapatanishi wake ambao miongoni mwao ni Yesu Kristo. Yesu Kristo hawezi kwenda kwa Mungu, ila sasa analetewa ujumbe. Kwa mfano sasa nipigie 4:14 kitabu cha Luka. Kwa mfano nakutolea, nikikutolea andiko tena utauliza swali lingine ile bado hujajibiwa. Tatizo lako liko hapo. Hii ni 44. Yesu anaelekezwa na nani? Soma mwalimu.
4:14 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Ndio. Mpatie. Yesu anaongozwa na roho wa nani?
Kwa hivyo huyo ndio Jibril huyo.
Kwani hata kama sio Jibrili. Unajua sasa wacha itabidi nikupeleke hivyo hivyo ndio upate kunielewa. Haya, huyo sio Jibrili, lakini kuna roho wa Mungu anamuelekeza nani?
Sawa mwalimu.
Subiri kwanza.
Angalia mwalimu.
Ngoja kwanza.
Tusiende kwa maswali mengine. Turudi kwa ile ya kwanza. Nipe Uislamu wa Yesu.
Uislamu wa Yesu 42:13 Qur'an. Soma hiyo.
Kaka huyu ana maswali mengi, sasa yanakuja yote kwa pamoja, ana confuse, anakorogeka. Sasa inabidi anauliza huku huku, hajaelewa, anauliza kwingine. Kaka huyu mwacheni, mwacheni huyu kaka ni mzuri sana huyu, anataka kujua. Kwa hiyo mwacheni, msimrushie rushie maneno. Hatupendi mtu anayeuliza maswali anarushiwa rushiwa maneno.
Inasema
Sisi walimu hatupendi, na inakuwa mnatukera sisi walimu, kwa sababu yule tunamfundisha alafu na nyinyi mnamkoroga. Soma mwalimu, ehe, ndio.
inasema
Wewe ondoka hapo wewe. Wewe umekunywa pombe imekuchanganya. Wewe vipi, nitakuletea maziwa kaka. Soma baba, soma.
inasema amekupeni sheria ya dini ile ile.
Ndio. Mungu anapeana sheria ya dini ile ile. Mpatie kwanza. Mimi najua litazaa swali, lakini swali atapata jibu. Hiyo hiyo swali yake atauliza, atapata jibu hapo hapo. Yeye mwenyewe anacheka, anaona hapa mambo mengine ya ajabu. Angalia, Mungu anasema amepeana sheria ya dini ile ile, sawa? Umeelewa? Lakini hapo kufikia hapo umeelewa?
Ndiyo, naelewa
Sasa itabidi nikupeleke step by step ndio unielewe.
kabisa.
Ukisikia ile ile maana yake ni ngapi?
Ni moja.
Ni moja, eh?
Ndiyo.
Haya, mpatie, teremka taratibu. Ehe.
Inasema
Ndio
amekupeni sheria ya dini ile ile
sheria ya dini ile ile. Ehe.
Musia Nuhu
Tena hiyo ile ile ikapewa Nuhu. Nyinyi wa Kristo mnamuita Noa. Endelea.
na tuliyokufunulia wewe.
Na tuliokufunulia wewe Muhammadi, hiyo dini tumempatia Noa, mpatie. Muhammadi kapewa dini gani?
Muhammad,
Anafikiria, fikiria tu, lakini unijibu.
sifikirii, lakini unajua kuna mkanganyo mahali, lakini wacha nijibu kwa faida ya swali ni Uislamu.
Ni Uislamu.
Lakini nitauliza swali baadaye.
Na ndiyo maana wacha kufikiria fikiria dunia mzima, hata yule ambaye hajasoma ukimuuliza Muhammad unamjua, atakwambia ni mtume wa Waislamu. Kweli eh?
Kweli
Kwa hiyo Muhammad alikuja na dini gani?
Uislamu
Uislamu. Tumeelewa?
naelewa.
Na hiyo kumbe dini ya Muhammad kwanza alipewa nani hapo?
Sasa mwalimu,
Sasa ni saa 12:30 kaka.
najua hiyo. Tuache hiyo. Before tuendelee hapo, kuna andiko kwa Qur'ani siwezi nikajua ni wapi, utanisaidia, lakini linasema kwamba tumekuteremshia kitabu na uwe wa kwanza.
Ndio. Kwa ajili
Sijui kama nitachanganya, lakini utanisaidia eneo hilo, maana mimi sifahamu Uislamu vizuri.
ndio.
Kwamba tumekufanya wewe Muhammad uwe wa kwanza, uwe wa kwanza kwenye kusilimu.
Ndio.
Sasa kama Muhammad yeye ndiye anaambiwa hawe wa kwanza kwenye kusilimu, inakuwaje tena kule nyuma kulikuwa na Uislamu?
Uko sawa kabisa. Okay. Kwa hiyo ile aya inaposema Muhammad amekuwa wa kwanza katika wenye kusilimu. Sawa? Umeelewa vizuri?
Ningeomba kwanza isomwe, nisaidia kwanza
Kwanza hebu tumalize hapa kwanza. Tumalize hii aya hii. Watu hawajaelewa. Kwanza tumalize hii. Sasa tutaenda hiyo Muhammad kwa nini akawa kwanza? Tutakwenda hapo. Soma hiyo mwalimu. Ehe. Ngoja kwanza kabla kuna kitu lazima aelewe. Muhammad alikuja na dini gani?
Uislamu.
Tunaambiwa hiyo dini ya Muhammad ikapewa mtume gani kwanza?
Lakini hapo kwa sababu, na ndio maana nimeleta hiyo point.
Hebu
Ndio maana nimeleta hiyo point.
subiri. Angalia kabla ya kuleta point. Hebu mpatie arudie aya.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile.
Kwanza Mungu kapeana sheria ya dini ngapi? Mpe.
Dini ile ile ambayo haijatajwa, lakini
Ambayo ni ngapi? Lakini ni ngapi hiyo?
ni moja, lakini haijatajwa
Ni moja. Kwa hiyo Mungu alileta sheria ya dini ngapi?
moja.
Haya, mpatie aendelee.
Lakini tuendelee vizuri. Kufikia hapa haijatajwa ni gani?
Mpatie aendelee. Sawa, mimi tunakubaliana haijatajwa.
Sawa, haijatajwa ni kweli. Inasema
Ndiyo,
sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Ambayo mpatie hiyo dini kapewa nani?
Nuhu.
Nuhu, sawa? Umeelewa?
Ninaelewa vizuri.
Haya, mpatie aendelee.
na tuliyokufunulia wewe.
Na hiyo dini tuliyomtia Nuhu ndio tumekufunulia wewe. Mpe. Muhammad kafunulia dini gani?
Ile ile
Ambayo Muhammad dini gani Muhammad?
Muhammad sasa kwa Muhammad ndio sasa tunakuja kuona Uislamu sasa.
Aha, sasa tumekubaliana hapo. Kwa hiyo Muhammad alikuja na Uislamu, sawa? Mungu anasema nimewapatia sheria ya dini ngapi?
Moja.
Ambayo hiyo dini kaanzia Nuhu, kisha tumekufunulia wewe Muhammad, sawa? Kwa hiyo Muhammad kapewa Uislamu, sawa? Ina maana Nuhu pia kapewa nini?
Lakini haijasema hiyo, ni wewe ndio unasema.
Sawa sawa, lakini ina maana, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja mwalimu. Mwalimu.
Usiwafanye hawa watu wote ni mataira hawaelewi.
Si mataira, mwalimu.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Utaelewa upende usipende.
Lakini ni swali linaruhusiwa mwalimu. Ndio twende hatua kwa hatua.
Aya,
Vitabu vyote viwili vinasema msiongeze msipunguze.
Wala msipunguze. Ndio.
Hapa pale unaongeza wewe, mbona waongeza?
Mimi siongezi kaka, wewe hujanielewa. Watu hata mtoto mdogo ukimuuliza Muhammad atakwambia dini gani?
Mimi sina tatizo na Muhammad kukuja na Uislamu, lakini ile dini iliyopatianwa kule haijatajwa ni dini gani.
Sawa.
Wewe ndio unapachika jini hapo Uislamu.
Mimi sijapinga, yani haya maneno yako unayosema uko sawa kabisa, lakini sasa kuna jambo ambalo linazungumzwa hapa, ndugu yangu, usinifanye nakauka koo bure.
Tanunua maji mwalimu, utakunywa. Kwanza mtu amletee mwalimu maji.
Haya, asante sana ndugu yangu. Hebu niletee maji kaka, ananunulia maji kwa raha zangu. Sawa kabisa. Leta maji ndugu yangu, fanya haraka. Tena maji kubwa, usiniletee kama maji kadogo. Maji mimi mwenyewe mkubwa, kwa hiyo niletee maji kubwa.
Sawa sawa.
Haya kaka, sasa nataka tuelewane jambo moja.
Naam.
Mungu anasema kwanza amepeana sheria ya dini ile ile, maana yake moja.
Moja.
Kisha akasema Mungu hiyo dini kampatia Noa ambayo ndiyo Nuhu, sawa. Kisha tukakufunulia wewe Muhammadi. Tumekomea hapo, sawa.
Tumekomea hapo.
Kwa hiyo Muhammadi tunampata, hakuna asiyejua Muhammadi katika ulimwengu huu.
Naam.
Muhammadi alikuwa Muislamu, tumeelewana vizuri.
Sawa sawa kabisa.
Ila sasa haijataja Uislamu, tumeelewana vizuri.
Sawa kabisa.
Ila tunaambiwa alichopewa Muhammadi ndio kapewa Nuhu, sawa.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana ukijaza katika akili wewe kama mtu mzima na akili zako, ukijaza katika akili, Muhammadi na Noa walipewa imani ngapi?
Mwalimu.
Unaona mpaka watu wanakushangaa wa nje. Watu wa nje wanakushangaa.
Sasa tukienda na ile sheria ya vitabu inayosema tusiongeze wala tusipunguze, mwalimu utakuwa unanipotosha. Kwa sababu kulikuwa na ugumu gani?
Mimi sipo.
Kulikuwa na uzito gani? Haya maneno yanayosemwa hapa juu. Haya maneno yanayosemwa hapa juu, kulikuwa na ugumu gani kusema ile dini ya Uislamu tuliyompea Nuhu, ile dini ya Uislamu tuliyompea fulani, tumekupatia na wewe.
Ndio. Oh.
Lakini jambo kama hilo halipo. Wewe mwalimu, wewe ndio unayelibandika hapo, ni kwa nini?
Sasa kwa mfano mwalimu, kwa mfano we ndio mwanafunzi. Kwa mfano sasa, sawa.
Naam, naam.
Watu wote wanajua ya kwamba wewe ndio afisa ambao unasimamia feri.
Ndio. Ndio.
Sawa bwana. Kwa hiyo amekuja afisa mwingine apewe kazi kama ya kwako, na watu wote wanamjua huyu ni afisa wa feri.
Ndio.
Wakamwambia wewe unapewa kazi kama ya yule ofisa aliyopewa. Watu watajua amepewa kazi gani huyo? Kaka, watu watajua. Yani ukijazia wewe kama mwanadamu, watu watajua huyu bwana amepewa kazi ya yule. Kazi gani?
Sawa, kwa faida ya muda wacha tuendelee.
Aya, mpatie sasa, mpatie sasa mwalimu.
Alafu anacheka.
Baada ya Muhammad, baada ya Muhammad nini? Kaka huyu.
Inasema amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahimu.
Allahu Akbar. Ndio. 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 Na tuliowahusia Ibrahimu mpatie. Kumbe baba wa imani Ibrahimu kapewa gani? She.
Sasa mwalimu,
Subiri kwanza, ngoja kwanza nimsomee huyu kakangu. Ukijua mwalimu akishika maiki akinywa maji baridi ushamuua.
Wala inakwambia hii maji baridi na microphone zikiwa pamoja kuisha. Unanipeleka hera shehe, niko na watoto ndugu yangu. Yaweke kwanza yapoe. Yaweke kwanza.
Mwalimu wangu,
Naam.
kwanza haya maandiko nimekuwa nikilia sana
Ndio.
kwa sababu haya maandiko yanayotolewa hapa, kumbuka nimetoa nisomewe mahali ambapo sijui ni wapi, utanisaidia.
Ndio.
Inafaa pasomwe kwanza.
Okay, sawa.
Inafaa pasomwe kwanza.
Ndio.
Hapa Muhammad anaambiwa kwamba awe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Ndio.
Sasa kama yeye ndio wa kwanza, kwani sinamaanisha kule nyuma kukuwa na Muislamu? Hiyo utanisomea.
Kule nyuma. Okay.
Lakini jambo lingine, naam.
Hilo swali wacha tuliweke kesho.
Naam.
Sijui kesho tutakuwa, maanake kesho tuna safari ya kwenda tukaangalie mazingira huko kabla hatujarudi. Sijui, lakini Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Sema inshallah. Sema inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Sasa ndugu yangu iko hivi. Kwanza tumalize hapa. Tunaambiwa ile dini kapewa Noa, kapewa Muhammadi, ndiyo kapewa Ibrahimu. Si hapo, kwa sababu tukianza kuendelea Ibrahim kapewa Uislamu, utaanza kuzua swali lingine. Mimi nakujua wewe. Kwa hiyo tumempata Muhammadi na Noa na Ibrahimu wakapewa imani ngapi?
Sasa ndio hivyo, ndio maana moja.
Imani moja. Mpatie aendelee sasa. Ehe.
Na Musa
Na Musa vile vile kapewa imani ya hao wote, ya Muhammadi, ya Noa, ya Ibrahimu. Musa pia kapewa hiyo hiyo. Endelea.
na Isa.
Na